Happy International Women's Day from Celebrity News Africa. Ujumbe nataka ufikie mwanamke yeyote ule ambaye atautazama huu ujumbe kwa sababu wewe ni mtu wa maana. Hata kama nimechelewa, ninaomba samahani na tafadhali naomba munisamee, lakini Happy International Women's Day to you. You are very special being on this earth. You are a very special person in this world. Wewe ni mtu wa maana sana katika hii dunia. Mwanamke ni nguzo katika jamii. Pasipo na mwanamke vitu vingi vitasimama. Kazi mingi zitasimama. Mwanamke ni nguzo katika jamii na mwanamke anapaswa kuheshimiwa. Wanawake wote waheshimiwe kwa sababu hata watu wote tunaishi hapa tulibebwa tumboni mwa mama. Tumbo la mwanamke lilitumiwa kutubeba. Sasa sisi tuheshimu watu na tuheshimu kila mwanamke. Wewe ni shujaa. Nataka leo, kuanzia leo utembee kama shujaa. Wewe ni mtu wa maana sana. You are a very special person, a very, very important person, a VVIP in this world. Sasa mwanamke, nataka tuangalie hata katika pale maofisini. Yaani pasipo mwanamke, ofisi zinakaa very disorganized. Lakini kukiwepo hata kama ni secretariat pale ofisini, mwanamke akiwepo pale. Unajua mwanamke ni mtu mwenyewe hawezi kaa mahali aone ama ofisi iko very disorganized na iache pale hivyo. Anachukua wakati wake kuorganize pale penye anakaa na make sure environment yenye anaishi ama yenye anakuwa ama yenye anakaa pale iko sawa, very organized and very clean. Pale nyumbani ni nani anapika? Ni mwanamke, ni mwanamke. Japo wanaume siku hizi pia wanatusaidia kupika, lakini anayepika siku mingi ni mwanamke. Nani anahudumia watoto sana sana kwa malezi? Ni mwanamke. Nani anaangalia kama kazi zinafanywa pale nyumbani? Ni mwanamke. Inakwambia mwanamke ni mtu wa maana sana. That one alone communicates that we important people kwa hii world. Au sio? Hata pale hospitalini nilikuja kugundua wanawake wengi ndio manesi. Yaani sisi ndio tunahudumia wagonjwa. Pasipo wanawake, sisi ndio tunajua yani venye hata tunawa clean. Hata wale mama wazee wenye hawajiwezi. We are the cleaners. Sisi ndio tunawahudumia vizuri kwa sababu tuna understand ule uchungu wenye mama ukizaa mtoto unafeelaje. So wanawake ni watu very intelligent na ni watu wa maana sana katika hii dunia. Hata katika jamii, ni nani wanakuanga very intelligent kushinda wengine? Ni wanawake. Kuna ile akili yenye Mungu amepatia wanawake ambayo nahisi haiko kwa wanaume. Kuna venye Mungu alipatia wanawake favor. Yeah, because they are carriers of favor. Kuna kitu hata pale nyumbani. Hata kazi za ndani sisi ndio tunajua kufanya. Hata mwanaume ukimhusisha mwanamke wako katika mambo yako, ni rahisi sana kukifanya na ukafanikiwa. Lakini lile jambo umeamua kujifanyia wewe mwenyewe, haujahusisha hata mke wako, akupatia hata ka advice kidogo, utafika fika mahali ukwame. Inakwambia mwanamke hata ile advice anakupatia yenyewe iko na favor ndani yake. Sasa ni wito kwa mwanamke yeyote yule, jibebe kama shujaa. Jibebe kama shujaa pale nje, oga vizuri, present yourself well, show up when you are supposed to, don't go where you are not invited. Hakikisha your space is very clean. Hakikisha your mental health, it is very okay. You are okay mentally. Yeah. So wanawake wote hongereni jamani. Kwa kuwa tu mwanamke, hongera. Hongera sana. And what a man can do, a woman can do better.
Najua watu wanaweza nipinga, lakini nina sababu. Kwa sababu hata kama ni ujenzi, what a man can do, a woman can do better. Hakuna kazi mimi nahisi mwanaume anaweza fanya, alafu mwanamke asifanye. Siku hizi tumeona wanawake ofisini na wamejaa pale. Siku hizi wanawake ni mapoliticians, ni viongozi, wanatuongoza. Siku hizi wanawake ni walimu, wanafundisha watoto wetu pale na wanahandle vizuri kabisa. Siku hizi wanawake ni madaktari. Siku hizi wanawake ni maloya, ni majaji, naitwangaje kwa Kiswahili, ni majaji, wako pale mahakamani. Siku hizi wanawake ni mapilot. Hao ndio tunaita wanawake bomba. Wewe mwanamke pale ulipo, wewe ni mwanamke bomba. So fanya kazi yote ile ambayo itakupa hela zako ili ujitunze vizuri.
Uhakikishe physically, spiritually, mentally you are okay.
Na kwanza siku hizi wanawake wamechanuka, wanafanya kazi na mikono yao miwili, hawategemei pesa za wanaume tena. So mwanamke kwa saa hii era tuko, mwanamke ni shujaa. Yaani mwanamke ni shujaa times even 10. Yeah, wanawake siku hizi wameelimika, wamesoma masters pale, PhD pale. So wanawake siku hizi wako all round, si kama wale wanawake wa kitambo. That is why we are celebrating them. Wanawake siku hizi wako all round. Siku hizi wanawake wanajitahidi sana, wanajizatiti sana. Hata kwenye mziki. Kitambo kulikuwa eti mziki
ni career ya wanaume peke yake. Hivyo ndio tulikuwa tunajua.
Lakini siku hizi hata wanawake wanafanya mziki na inatamba kweli kweli. Na ninapenda jinsi ambavyo wanawake wanajiaminia. Mwanamke, fanya chochote kile, hata kama ni talent yako, itumie. Kwa sababu hiyo talent yako Mungu amekupa favor nayo. Ukifanya ile talent, itapata favor.
Tumia vipaji ambavyo Mungu alikupa kama mwanamke ili ujiendeleze katika maisha.
Na nawatakia mema katika sekta zote na katika maisha yenu. Yaani mfaulu katika sekta yoyote ile, mwanamke ataingia upate favor. Na wanawake nataka tuwe na confidence, tujiaminie, unaweza chochote kile. Asije mtu akakudanganya kwamba huwezani hiki, hiki ni kazi ya mwanaume ama ni career ya mwanaume. Unaweza chochote kile provided wewe ni mwanamke. Jiaminie, unaweza. Kama watu wamesoma, wamefika, wamekuwa maprofesa, kwani ni jambo gani linaweza shinda watu? Jiaminie kama mwanamke, wewe ni mtu shujaa sana and you are a very important person. Pasipo wewe hii dunia itasimama. So wanawake niwape hongera. Wewe kuwa mwanamke niwape hongera. Asanteni sana kwa kumake the world we live in very safe for everybody. So mwanamke, wewe ni shujaa, wewe ni mtu wa maana sana. Sasa umekuwa ukitazama Celebrity News Africa na nakutakia kila la heri siku zote. Mungu akuneemeshe, akufungulie milango na akubariki siku zote kama mwanamke na vile vile kama mwanaume. Hii siku tulikuwa tuna celebrate wanawake. So wanawake wote hongereni sana na Mungu awabariki zaidi. Tukutane baadaye.